Unajua, baada ya tuzo za Trace pale visiwani Zanzibar, stories zimekuwa nyingi sana katika mitandao ya kijamii, na zaidi Watanzania wengi wamekuwa wakiwalaumu wasanii wao kwa namna ambavyo walikuwa wamewasilisha show zao. Lakini kwangu mimi nitamshangaa mtu yoyote ambaye atakuwa anawakosoa wasanii kutoka nchini Tanzania kwa kile ambacho walikifanya. Kwangu mimi walifanya show kali sana na na sababu za kuwapa hongera. Moja kati ya sababu ambayo inanifanya niwape hongera wasanii wa Tanzania kwa kile ambacho walikifanya katika usiku wa tuzo za Trace, cha kwanza ndio aina ya muziki ambao sisi tumeutengeneza, yaani kibongobongo. Wasanii wote A-list ambao walipata nafasi ya kuperform pale ni wasanii ambao wanafanya show kali sana. Diamond Platnumz amekuwa ni msanii ambaye mara kadhaa watu wamekuwa wakimlaumu na wakiona sio msanii mkali sana katika show za live band. Inawezekana ni sahihi kwa sababu anamhitaji Diamond ambaye anafanana na Alikiba au Diamond ambaye anafanana na BN, lakini wanasahau Diamond Platnumz ana aina yake ya muziki ambao ametoka nao, na si dhambi kwa kile ambacho anakifanya. Tumeshuhudia wasanii kaa aina yake wengi tu wakifanya, na ni wasanii wa kimataifa na wanafanya poa sana. Na kurudisha mpaka miaka miwili mitatu nyuma, pale pale visiwani Zanzibar, Diamond Platnumz akiwa ndio main artist katika uzinduzi wa New Amaan Complex alifanya show kali sana, classic. Na kuna wakati aliswitch, alifanya live band na ilikuwa ni show noma kabisa. Na kuna wakati pia alihitaji playback akafanya hivyo, ikawa noma pia zaidi. Kaitazame afu utaelewa kwa nini Diamond ana sound yake akifanya live, na ndio ambayo watu tumemwelewa hiyo. Na cha kuongezea tu, huyo huyo Diamond Platnumz ambaye watu wanaamini si msanii mkali sana kwenye jukwaa, kuna tuzo nyingi amezipata Afrika kama mtumbuizaji bora katika tuzo za kimataifa kwa aina ile ya muziki ambayo anaifanya. Sasa nikija kwa wasanii wengine akina Marioo, akina Harmonize na wengine ambao walifanya show, unajua kuna namna Diamond ambakia yeye pale. Yaani kuna ile list ya wasanii ambao wametoka miaka 2007, 2011, ukiangalia kwa ukubwa katika soko utamwona Diamond Platnumz yuko pale. Wapo wengine wanafanya aina ile ya muziki, lakini Diamond amekuwa ni kama kioo. Wasanii ambao wametoka kuanzia 2015 kuja huku hadi 2022 na kuendelea mpaka kizazi hichi hapa, ni wasanii ambao ni wakali sana, lakini inapokuja wakati wa hizi show videos unaona kabisa unamwona Diamond Platnumz kwa sababu wote wamekuwa wakimtazama huyo. Ukimwangalia Marioo unapata nafasi ya kuangalia baadhi ya video zake, show zake, aina ya style tofauti tofauti kwenye hizo chupa, kama unamwona Diamond unajua. Sasa msanii kaa huyo, hata kama na ngoma kali kia aina gani, ni best performance kwa aina gani, yani hata kama na vocal fulani la kufanya live performance kivyovyote vile, katika ukubwa wa majukwaa ya tuzo kaa zile, lazima katika maandalizi yake ata preview show za wasanii waliomtangulia, ndio pale anakutana na show za kina Diamond Platnumz na vitu kama hizo. Kwa hiyo mwisho wa siku kile anachokuja kudeliver kwa mashabiki ndio kile. Marioo alikuwa na ngoma kali nyingi ambazo angezifanya pale. Watu wanalalamika kwamba uchaguzi wa nyimbo na vitu kama hizo haukuwa mzuri sana. Lakini cha mwisho, ukiangalia hata haya mashindano ya Bongo Star Search, wasanii wanaimba sana, wakali sana, lakini ukiona vibe la mashabiki linakuja kwa aina fulani ya muziki wakiifanya, ambayo ndio hiyo, wakija kwenye majukwaa ya kimataifa mashabiki hao hao wanawakataa wasanii. Sijui unaelewa mchongo vizuri. Anyways, mimi naitwa Blenga na hizi ni info za Blenga.